Ni wewe tu. Haleluya. Oh Yesu, nainua macho yangu kwako, nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu, nitazamapo ni wewe tu. Haleluya, haleluya. Yesu, nainua macho yangu, nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Ewe Yesu, nainua macho yangu, nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yapo kuna vita, majaribu yote naweza kuyashinda. Haleluya, kwa jina lako Yesu, nainua macho yangu, nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Wewe ni Bwana mwenye nguvu, mwenye rehema na neema, fadhili zako ni za milele. Haleluya. Ninaimba mimi Yesu, nainua macho yangu, nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Inua macho yako na kutazama, ukaone msaada wako ulipo. Yesu anaweza kukusaidia katika hali zote na mambo yote magumu. Yeye anaona na anaweza kuleta msaada wake akakuponya kabisa. Inua macho yako na kutazama kwake. Usitazame vinavyopita, vinavyotisha, vinavyoogopesha. Tazama neno lake lenye nguvu. Tazama neno lake lenye ahadi kamilifu, naye uliangalia neno lake apate kulitimiza. Haleluya Baba Yesu, nainua macho yangu, nikitazama ni wewe tu. Haleluya Bwana wangu Yesu, nainua macho yangu, nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Kwenye mapito yote, kwenye majaribu yote, wewe ni mwenye nguvu tu. Haleluya, haleluya Yesu, Yesu, nainua macho yangu, nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Wewe ni Baba mwenye rehema na neema, usiyeshindwa kamwe Bwana, Mungu mwenye uweza. Ainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Wewe ni Bwana wa utukufu. Haleluya, haleluya, tunaimba Yesu. Nainua macho Nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Wakati wa magonjwa, wakati wa dhiki zozote, katika mapito yote, inua macho yako mtazame Bwana Yesu, yeye anaweza, anayo huruma tele. Haleluya, haleluya, tunaimba Yesu. Nainua macho yangu nitazama ni wewe tu. Haleluya. Ai Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Oh Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Hatakuwepo mwingine mwenye neema na rehema kama Yesu, hayupo kamwe kamwe. Yeye ni mweza, anatupenda, anatujali, ahadi zake ni za kweli. Haleluya, haleluya, Jehova Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, twainua macho yetu, tazama ni wewe tu. Haleluya. Wakati wote inua macho yako, kwa sababu kwake Yesu uko msaada, kwake Yesu uko uzima, kwake Yesu uko ushindi, kwa Yesu iko rehema na neema. Katika mapito, katika yote, katika vyote, endelea kuinua macho yako kumtazama Yesu. Asante Baba wa rehema na neema, katika jina lako. Tazama mtu wako aliyeinua macho yake kwako, anakungoja wewe, anakuhitaji wewe, anakutazamia wewe, mwenye nguvu na mwenye uweza na mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo, na karibu tena katika asubuhi nyingine nzuri kwa ajili ya ibada hii, huduma hii ya Nuru Misri, kusikia neno la Mungu pamoja na maombi na maombezi. Karibu sana, tuendelee kwa neema ya Kristo Bwana yetu ambaye ametupa tena nafasi nzuri, wakati mzuri. Jina lake lina nguvu na uweza. Ngoja Yesu, kwa sababu Yesu anajua shida yako, kiu yako, haja yako, anajua hali yako. Endelea kumtazama, na tunaendelea kuona kwamba Yesu ana swali analouliza, unataka nikufanyie nini? Saa Yesu anapopita kwako au akipita kwako, ana swali, unataka nikufanyieje? Usiseme mengi au usifikiri mengi, usitafute tafute, moja kwa moja mweleze, kwa sababu yeye anaweza kufanya papo hapo. Hategemei mpaka udumbukizwe kwenye kisima, hategemei mpaka upelekwe hospitali kwanza. Yesu hategemei chochote, ila yeye mwenyewe ni mtoshelevu. Yeye mwenyewe ni daktari wa kutosha, yeye mwenyewe ni mponyaji, yeye mwenyewe ni muweza, yeye mwenyewe atarudisha kwako kilichopotea, atakuweka sawa, anaweza, anatosha. Kwa hiyo mwambie moja kwa moja, anaweza kukusaidia. Mungu anainulia watu Au Mungu atakuinulia watu. Mungu anaweza kukuinulia watu, akakuletea watu ili uweze kutoka hapo. Mungu ndiye atakayekuletea. Mungu atakuletea msaada utokao kwake kwa namna anavyokusudia yeye, ataleta, anaweza kuleta. Ni mwaminifu kabisa. Saa hii tena endelea kuamini, endelea kutazamia kwake. Mungu anakuinulia watu. Isaya sura ya 60 mstari ule wa 6, mstari wa 3 mpaka wa 6. Isaya sura ile ya 60 nianzie mstari ule wa 3 mpaka wa 6. Na mataifa wataijia nuru yako, na mataifa wataijia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako ukatazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia, wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa, wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Haleluya, haleluya. Yesu katika ile sura ya 5 kwenye kitabu kile cha Injili ya Yesu katika Yohana Mtakatifu sura ya 5, Yesu anamwambia mtu ambaye alikuwa anasubiria mtu. Yesu anamueleza au anamtamkia, au tangazo la Yesu linatoka kwa mtu ambaye alikuwa miaka mingi ameteseka na amekaa mahali anakihitaji msaada, ameteseka, ameumia, amefadhaika, ameaibika, amechoka na haoni msaada na anasubiria mtu wa kumsaidia. Yesu anapita kwake na kumwambia, jitwike godoro lako, ondoka. Akiwa ametanguliza swali, unataka nikufanyie nini? Huyu mtu akaanza kueleza maelezo mengi. Yesu akamwambia, jitwike godoro lako uondoke, ondoka. Isaya sura ya 60 ukianzia mstari wa kwanza anasema, ondoka, ondoka ukaangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Ondoka ukaangaze. Inawezekana umesubiri kwa muda mrefu, na inawezekana umekaa katika teso la muda mrefu, inawezekana umekuwa na kizuizi cha muda mrefu, na inawezekana umekutana na namna kubwa ya kukuvunja moyo au ya kukutishia ili kwamba usiweze kuendelea katika imani. Lazima turudi kwenye neno la Mungu katika maisha yetu yote. Maisha yetu tuyarudishe kwenye neno la Mungu. Akili na ufahamu na chochote tukirudishe kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu lina uponyaji wetu, lina uzima wetu, lina ushindi wetu. Na katika Isaya 60 ndipo anasema ondoka uangaze, ondoka uangaze. Na anasema utukufu wa Bwana umekujia, unakujia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, bali Bwana atakuzukia wewe. Watu watakatifu, watu waaminifu, watu ambao wanamtegemea Yesu Kristo, endapo wanakabiliwa na matatizo au na misukosuko na majaribu na vifungo na kila namna isiyo sawa, wanatakiwa kuendelea kumgoja Bwana, kwa sababu iko saa ya Bwana ambayo atapita kwao kwa namna ya tofauti. Na ndipo anasema Bwana atakujia na utukufu wake utakuangazia, atakuzukia, atakutokea. Na ndipo anasema ondoka. Huyu mtu alikuwa hana ili wala ile, hajui afanye nini, lakini saa ilipofika Yesu akapita kwake na kumwambia ondoka, nenda zako, na uzima na afya na baraka akarudishiwa kilichokuwa kimepotea. Kwa hiyo Mungu anatuonyesha na kututhibitishia kwamba kwa neno lake anaagiza kuondoka, ondoka.
Na asubuhi na saa unaponisikia, popote uliponaswa, popote ulipokwama, popote uliposhindwa, kwa namna yoyote ile, lazima sasa urudi kwenye neno, ulitazame neno, uliamini neno la Mungu, kwa sababu ni aminifu na kamilifu na kamilifu. Linasema ondoka, ondoka, ondoka. Maana yake kuna mahali huyu mtu yupo, kuna mahali huyu mtu na yupo, si salama, si sawa. Inawezekana kabisa ni utumwa. Wenzetu wa Israeli walikaa mahali pa shida, pa utumwa, waliteseka, na ndipo neno la Bwana liliendelea kuachiliwa. Ondoka, ondoka, nenda na nuru ikuangazie, nenda na nuru na utukufu wa Bwana ukufuate. Walienda na utukufu wa Bwana, walienda na nuru ya Bwana, walitembea na sai bado Roho yule yule anatembea, sai bado Yesu yule yule anatenda kazi hata sasa, anafanya kazi sasa hata wakati huu. Na Yesu alisema katika ile sura ya 5, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, na mimi natenda kazi hata sasa. Yesu anatenda kazi hata sasa. Roho wa Bwana yuko kazini hata sasa kwa ajili ya kusambaza huduma nzima inayotakiwa kiroho na kimwili. Yesu anatembea huko na huko. Kwa hiyo jiandae kumwambia au kumjibu unataka kufanyie nini. Usiendelee kuweka akili yako na fahamu zako na fikra zako kwa mtu au kwa watu kama tulivyojifunza jana, bali uendelee kuweka akili yako, fikra zako na macho yako kuyatazamisha kwa Yesu na kumgoja. Tafakari upendo na ukuu na uweza wake. Haleluya! Ondoka uangaze, ondoka. Mstari wa 3 anasema mataifa wataijia nuru yako. Mataifa wataijia nuru yako. Lipo tangazo la Mungu baada ya mtu kuteseka kwa muda mrefu. Lipo tangazo, ondoka ukaangaze. Baada ya msukosuko mrefu, baada ya vizuizi na mambo magumu ya muda mrefu, lipo tangazo la Bwana, lipo tangazo la Mungu tunayemwamini, lipo tangazo, ipo saa ya kutangaziwa. Inuka, ondoka, inuka, ondoka. Na sasa endelea kutafakari neno lake hili, endelea kutafakari ukuu wake, endelea kuamini katika hili neno. Anasema na mataifa wataijia nuru yako. Maana yake ni mtu ambaye alikuwa afuatwi au watu hawaoni kitu kwake. Iko saa ambayo Bwana atakuweka kwenye nafasi ambayo anasema watakuja watu, watakuja watu, watakujia wewe. Kwa sababu kichwa hapa kinaendelea kusema Mungu anakuinulia watu. Na tumejifunza juzi na jana pia kwamba Mungu ndiye atakayeweza kukuletea watu. Wewe usitafute watu au usitegemee watu ukawaweka mbele. Mweke Yesu mbele, Yesu atainua watu ambao katika hilo ambalo unalifikiri, katika hilo ambalo limekushinda, au naona utafanyaje, hakuna namna. Namna ipo, Yesu anaweza kufanya. Yesu hashindwi na chochote. Na agizo ni hili, kuondoka, kuondoka mahali ulipokwama, kuondoka mahali palipo pagumu, paliposhindikana. Kwake hakuna kushindikana. Ondoka uangaze, nuru yako na iangaze. Nuru yako itafuatwa na wengi. Maana yake nuru ni kile ambacho Yesu, ukimwamini Yesu, anasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Mathayo sura ya 5 ukisoma pale anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya dunia. Kwa hiyo wewe unayemwamini Yesu Kristo, wewe ni nuru. Kama hujamwamini Yesu Kristo, hujaokoka, okoka sasa, okoka, njoo kwa Yesu ili upate nuru ya Kristo, nuru yake ikuangazie, utembee na maisha ya nuru, usitembee na maisha ya giza wala mauti, bali maisha yaliyo na nuru. Ili utoke kwenye giza lazima umwamini Yesu. Ili utoke mahali pa kushindwa lazima umwamini Yesu. Ili utoke mahali ambapo hakuna njia inayoonekana lazima umkubali Yesu ambaye ni njia, kweli na uzima itakayokutoa ikufikishe panakotakiwa kufika. Yesu ni njia, Yesu anaweza. Nuru yako, ukiwa na Yesu, maana yake nuru yako inatakiwa ikaangaze, nuru yako inatakiwa ikachanue na wengine waweze kuiona. Na ndipo anasema na watu wataijia Hiyo nuru. Kwa hiyo inawezekana nuru unayo, lakini kuna mahali umekwamishwa kabisa, mambo hayaendi kabisa. Wewe unaona ni giza tu, unaona ni giza wala huoni njia. Saa inafika, inawezekana ni sasa kwamba ondoka ukaangaze, ondoka, nenda, ondoka, usikae tena ulipokuwa umekaa, usikae tena kwenye mawazo mabaya, usikae tena kwenye mawazo ya kushindwa, usikae tena kwenye kukata tamaa, usikae tena kwenye kuona kwamba hakuna njia, bali ukakae kwenye kuona njia, kwenye kuona fursa, kwenye kuona ushindi, kwenye kuwa na matumaini na imani katika Yesu Kristo. Chanzo imani, chanzo matumaini katika Yesu Kristo, kwa sababu yeye kwake yote yanawezekana. Kama ulikuwa umeketi mahali au nafasi uliyo nayo imezongwa zongwa na dhambi, imezongwa zongwa na kila namna ya kushindwa, imezongwa zongwa na namna ambayo shutuma ni nyingi na kila namna ya vita, ni saa yako ya kusema sasa, kwa neno la Bwana ninaondoka, kwa jina la Bwana ninaondoka, kwa nuru ya Kristo ninaondoka, kwa sababu ndani yangu hakuna giza, ndani yangu iko nuru, na kama iko nuru ninaondoka. Amka, vaa ujasiri, kuwa na imani, inuka uondoke kwa jina la Yesu. Inuka, ondoka, ondoka. Yesu Kristo alikuja, ni nuru yetu, na kwa sababu ni nuru yetu, tunatakiwa kuondoka, tunatakiwa kwenda. Tusisimame wala tusikwame, tusikae, tusishindwe, lakini tuendelee, tuendelee katika jina la Yesu, tuendelee. Na mstari ule wa 4 anasema, inua macho yako utazame pande zote, inua macho yako tazama pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Umepewa kitu na Mungu, hicho ulichopewa na Mungu lazima watu wakitafute, lazima watu wakitafute, lazima watu wakijilie. Wakati mwingine fanya maombi kwamba Baba, kile ulichonipa watu wakione, wafunulie macho wapate kukipokea, kwa sababu hukunipa nikae nacho. Hujapewa hiyo talanta uifiche kwenye ardhi, hujapewa talanta ukaiweke tu, umepewa ipate kuzalisha. Mwambie Bwana, kile ulichonipa naomba sasa kikawe baraka kwa maelfu ya watu katika jina la Yesu Kristo. Ile nuru aliyokupa Yesu, kwa kumwamini Yesu Kristo umepewa nuru, na kwa sababu unayo nuru, anasema ondoka na hiyo nuru ikaangaze. Anasema mataifa watakuja, wasiookoka watakuja kwako, na wewe usiishi maisha ya kinyonge tena. Sasa usiishi maisha ya kushindwa, kwa sababu Yesu wako sio wa kushindwa. Sema amina. Yesu wetu sio wa kushindwa. Yesu wetu sio wa unyonge. Yesu wetu sio wa vitu vidogo. Yesu wetu sio wa kukwama. Hakuna kukwama. Kama walikukwamisha wanadamu au kama ulijikwamisha mwenyewe, sasa badilika. Fikra zako, fahamu zako na macho yako na ndani yako, inuka tena, ona kwamba Bwana atangaza tangazo, ondoka. Unataka Yesu akufanyie nini? Swali linaendelea. Usisubiri mtu au watu, msubirie Bwana, mtazamie Bwana Yesu Kristo ili aje akutangazie. Nenda, songa mbele, inuka tena na kushinda tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Na anasema watakuja mataifa, maanake watu watakuja, watu watakuja kwako, watu waje kwako kwa jina la Yesu, wapate ushauri, kwa sababu unaye mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Watu wapate Mungu mwenye nguvu kwako, watu wapate mshauri wa ajabu kwako. Jitie nguvu katika Bwana. Naona kwamba unatakiwa kuvuliwa jambo fulani, kunyanyuka mahali ulipo, kuinuka mahali ulipo, kwa sababu wewe ni wa tofauti. Haleluya, wewe ni wa pekee. Biblia inasema wewe ni wa thamani na mwenye kuheshimiwa. Anasema katika Isaya 43 mstari wa 4, anasema wewe ni wa thamani na mwenye kuheshimiwa na uliyependwa na Bwana. Ndio sababu akatoa damu yake na uhai wake katika msalaba kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili ya watu ambao wataamini, waipate thamani, heshima na upendo, wapate kitu cha kuwagawia na watu wengine. Watu waone kwako nuru, Usikubali kuendelea na unyong'onyevu, usikubali kuendelea na kusema nimeshindwa, siwezi. Usikubali kuendelea kukaa hapo. Kama ni ulevi, ni sigara, kama ni mawazo mabaya, toka hapo, sema hapa natoka, hivi ni vya shetani. Songa mbele, inuka kwa jina la Bwana wa majeshi. Yesu ni mwaminifu. Haleluya! Inua macho yako, anasema katazame, wanakuja waje kwako kwa jina la Yesu. Mstari wa 5 anasema ndipo utakapoona na kutiwa nuru, ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, utatetemeka na kukunjuka. Utakumbuka wakati mwingine Petro alipotendewa muujiza wa ajabu na Yesu Kristo, alifika mahali akatetemeka, akasema, Bwana, ondoka kwangu mimi mwenye dhambi. Mungu ana mambo makubwa mazuri ambayo ametuandalia katika maisha yetu. Hana mpango mbaya na sisi. Yesu wetu hana kusudi baya la kutufanya tubaki kwenye kudhoofika, kwenye umaskini, au kwenye magonjwa au kwenye mateso. Si mpango wa kwake, sio wa kwake, nasema kwa sababu Biblia haituonyeshi hivyo na tamko lake halituonyeshi hivyo. Natamka kwamba uondoke, tuondoke tulipo pagumu au kwamba twende hatua nyingine. Hasa hapa anasema kwamba ndipo utakapoona na kutiwa nuru, moyo wako utatetemeka, utatetemeka mbele za Bwana. Yaani maana yake hofu ya Mungu. Alafu anasema moyo utakunjika, maana yake ni moyo uliokuwa umefinyaa, umesinyaa, yaani umekunjamana na huzuni na hofu na mashaka za dunia na matishio mengine yaliyopo katika dunia. Saa ifike, tangazo likuje, Yesu akupitie na wewe, akutangazie kuondoka, na ile nuru aliyokupa ikachanue tena, ikangaze, ikatokeze, watu waione katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Uliyekwama, uliyeshindwa, uliyenenewa maneno mabaya na watu wamekuambia huwezi tena, hapo huwezi tena, na madaktari wamesema ugonjwa huo basi tena, huu sasa unakufa. Oh, sawa, hao wametamka kidaktari, lakini msikilize daktari wa mbinguni aitwaye Yesu Kristo anasemaje? Akutangazie, akutangazie, akuambie, akuhakikishie, maana yeye ndiye mwenye uhai wako, ndiye mwenye kila kitu chako. Haleluya! Anasema na moyo wako utakunjuka, moyo wako na ukunjuliwe, moyo ambao umejaa huzuni na ukunjuliwe, ujae furaha katika asubuhi kwa jina la Yesu. Yule mtu pale kwenye birika, kwenye sura ya 5 ile Yohana, kwa hakika alikuwa amekunjamana, alikuwa amenyong'onyea, alikuwa amesikitika. Yesu alipompitia akafunguliwa. Na wengine wanakuja wanamwambia imekuwaje na nani na imekuwaje na ile siku ya Sabato, anamwambia mimi nimeambiwa niondoke, nimepona, nimefunguliwa. Akaona majibu ya ushindi ya furaha, sio ya huzuni tena. Yesu anaondoa huzuni yako, anaondoa teso lako. Anaweza, anachohitaji kwako ni kuamini. Mwamini, mtazamie, mkoje, alafu akupe kilicho chako, akupe kilicho chako. Jina lake lisifiwe, jina lake na litukuzwe sana, jina lake na liinuliwe milele na milele, katika jina hilo la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Anasema ndipo utakapoona na kutiwa nuru, wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Hapa anaeleza na habari za uchumi na maanake utajiri, kufanikiwa. Ulikaa kwenye hali duni muda mrefu. Neno la Mungu linatupa uhakika kwamba Mungu anaweza kukujia, akakutangazia, akakufungulia, akakurudishia, akakujaza afya, uzima vya rohoni na vya mwilini. Anasema anapotaja ngamia, anapotaja wanyama hao, maanake ni habari ya kufanikiwa, ni kubarikiwa katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo anapotaja pia nuru, maanake ni habari ya kiroho sasa, namna ya kuishi katika maisha ya utakatifu, sio ya giza. Na Mungu anaweza, na ndiyo mpango alio nao, Hakikisha ndani ya moyo wako na fikra zako zinatamka mpango wa Mungu kwangu ni huu, na huo ndio mpango wake, ndio mpango alio nao. Jina la Bwana liinuliwe na kusifiwa milele. Haleluya, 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 haleluya. Nuru yako itafuatwa na wengi, hata waliokuona au kuonea, kuona kwamba hufai na kukuonea, watasujudu kwa Yesu wako. Mstari wa 14, Isaya 60:14 anasema, na wana wa watu wale, wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, nao wote waliokudharau watajinamisha hata nyayo za miguu yako, nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu wa Israeli. Nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu wa Israeli. Wale waliokuonea na kukutesa, wale waliokuumiza, wale waliokufanyia dhihaka, Biblia inasema iko saa inafika, watarudi kwako kusujudu na kusema hakika Yesu wako ni wa pekee. Kumbuka Daniel na wenzake jinsi walivyotendewa na watu ambao waliwapuuza na wakataka waisujudie miungu ya Nebukadreza. Walifika mahali wakakwama na wakarudi, na mfalme mwenyewe, mtawala wa nchi au wa taifa, akarudi kusema asujudiwe, aabudiwe Mungu wa Daniel, kwa sababu yeye peke yake ndiye Mungu anayetosha, anayefaa, anayeweza. Na hapa inatuonyesha kwamba ipo saa ambayo inawezekana umepigwa, umeharibiwa, umekaa mahali pa kunyong'onyea, umekaa kama tu kwamba hujui ufanye nini, huoni msaada. Anasema waliofanya hayo, iko saa inakuja, watarudi kwako, watapiga magoti, watasujudu, watainama mbele zako. Maana yake ni kwamba watasema hakika Yesu wako ni mkuu, na unisamehe na utusamehe. Kwa hiyo usijaribu kuendelea kutafuta namna ya kulipa kisasi au chuki au hasira au kufanya magomvi. Wewe tulia, mgoje Bwana, mtazame Bwana, subiri Bwana aje atoe tamko mwenyewe. Usitoe wewe, acha Bwana aje atoe tamko. Atatoa tamko, anasema watakuja, watasujudu kwako, nao waliokudharau watajinamisha hata nyayo za miguu yako, nao watakuita mji wa Bwana, watakuita mji wa Bwana. Maana yake sasa utakuwa umeongezeka, utakuwa na heshima na sifa zitaonekana, maana walikuwa wazioni, sasa wataziona. Kile ambacho Mungu alikuwa amekupa kitaonekana sasa, kitakuwa dhahiri wazi, kitaonekana. Ngoje Bwana, ngoje Bwana, ngoje Yesu, usingoje watu. Tunaona kwamba kuna watu wanaweza kufanyia au wakafanya yaliyo ya giza, ya maonevu, ya dharau na mateso, lakini yeye anasema iko sahau, watanyamazishwa, wataondoshwa, hawataendelea na kukutesa na kukuonea tena. Mstari wa 15, na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, umeachwa alafu umechukiwa, hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi. Nitakufanya kuwa furaha na vizazi vingi vitapata furaha yako. Nitakufanya kuwa baraka na maelfu ya watu watapata baraka kwako, watapata kitu chema kwako. Muombe Bwana akupe uvumilivu na utulivu, na muombe saa ifike upate kusikia tangazo lake. Lakini sasa pia waweza kutamka kwamba Yesu, mimi nainuka hapa, natoka hapa, na kile umeahidi kwa neno lako, ee Mungu, nacho kikatili. Kwa sababu anasema nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi. Mungu anataka, anakusudia, ana mpango wa namna hiyo, hana mpango mwingine. Mpango wake ni huo, akufanye kuwa mtu mwenye furaha, moyo uliokunjuka, mtu ambaye nuru ya uso wake iko vizuri. Watu wakitazama uso wako wasione tena makunyanzi, wasione tena giza, wasione tena hasira, wasione uchungu, waone nuru ya Bwana Yesu. Yesu akutoe hapo, Inawezekana maumivu yamesababisha umeendelea kuwa mnyonge, mtu ambaye ni wa kusikitika. Bwana Yesu anaona yote haya, anajua njia, anajua na mlango wa kukutoa utoke hapo. Endelea kuamini kwake na kungoja kwake. Ngoje yeye, ngoje yeye. Saa yako na wakati wako umefika. Bwana yu karibu kuja kukuponya. Bwana yu karibu kuja kukutoa. Bwana yu karibu, na hata sasa yupo kazini anafanya. Kwa hiyo hata sasa inawezekana kabisa anakutoa saa hii unaponitazama na kunisikiliza, katika jina la Yesu Kristo, katika jina lipitalo kila jina. Basi uzito na giza na hofu na mashaka usikubali vikaendelea kuwa mbele yako, usikubali vikaendelea kuzongazonga maisha yako, lakini ukubali sasa kwamba wewe ni jasiri, wewe ni shujaa wa Bwana, wewe ni mtoto wa Mungu na baba yako ni mfalme wa falme. Kwa hiyo falme na mamlaka nyingine na vitu vingine vyote lazima vikae nyuma, viondoke, nawe ukae katika ufalme wa baba yako aliye mkuu sana, aliye mwokozi sana. Endelea kung'aa katika jina la Yesu. Endelea kung'aa katika jina la Yesu. Endelea sasa kwa uweza wake na uweze kusonga mbele, wala usisite wala usikwame katika jina la Yesu Kristo. Amini kwamba unatoka hapo ulipo, kwa sababu hapo ulipo kusudi la Bwana ni jema. Ana kusudi jema, ana mawazo mema juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Tuombe na kushukuru Mwenyezi, mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka, mwenye utukufu, Baba yangu, Mungu wetu, Jehova, Mungu wa neema na rehema, mapenzi yako yaendelee kutimizwa tena wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji katika jina la Yesu Kristo. Pendwa mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu unayetazama na kunisikiliza, fuatisha maneno haya pamoja nami, na mara baada ya muda mfupi utaendelea kuomba nami nitaendelea kuomba. Sema asante kwa neno lako Baba, ninakushukuru kwa sababu unanipenda, ninakushukuru kwa sababu unaniona wa thamani, ninakushukuru kwa sababu unaniona mwenye kuheshimiwa, ninakushukuru kwa sababu unaniona na unanipenda. Naomba Yesu ukayatimize haya uliyoahidi. Naomba kwa neno lako Jehova ukatimize neno lako, ukalifikirize kwangu Bwana, ukalitazame, unisaidie na mimi nitie nguvu sasa, niweze kuondoka hapo nilipokwama, niweze kuondoka katika kile kifungo, niweze kutoka katika ile huzuni, katika ile hofu na mashaka. Sema Yesu nisaidie, niweze kunyanyuka hapo, nisikae hapo tena, nisonge mbele kwa jina la Yesu. Ninaendelea kuomba na ninaendelea kukuombea, na iwe hivyo sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uweze kuinuka, uweze kunyanyuka, uweze kutembea, uweze kusogea, uweze kutoka hapo sasa kwa uweza utokao juu, akuletee msaada kutoka patakatifu, na uweze kutoka hapo sasa, na uweze kuinuka kutoka hapo sasa. Giza na vifungo, mauti na uharibifu visiendelee kukaa hapo, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu mwenye utukufu na mamlaka, Mungu mwenye uweza na nguvu, akupe nguvu na uwezo, akupe kusimama na kutembea katika uweza wa nguvu zake, katika jina la Yesu Kristo. Na ziharibu kazi za giza na roho zote za giza zinazofuatilia maisha yako, zinazosimamishwa au zilizosimamishwa, ninazipiga falme na mamlaka na vizuizi vyote katika jina la Yesu Kristo. Endelea kutiwa nguvu katika jina la Yesu. Uendelee kusoma neno la Mungu, uendelee kuwa mtu muombaji katika jina la Yesu Kristo. Rudi tena katika kuomba, rudi tena katika kusoma neno la Mungu, tafuta na nyimbo za kuendelea kumtukuza Bwana katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana akujaze na kukuwezesha tena kuendelea kumtumikia Kristo, wala usiogope wala kurudi nyuma, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zake zikutoe hapo ambapo umekwama. Anasema ondoka uangaze, nenda kaangaze nuru aliyokupa Bwana Yesu. Yesu naye muamini ni nuru ya ulimwengu, na amesema sisi tuwe nuru. Basi nenda sasa, maisha yako yachanue na kuangaza, yasiwe na katika hali ya umauti tena, wala giza wala vifungo, katika jina la Yesu.
Bali akupe kuendelea kung'aa na kung'aa kwa jina la Yesu. Nyota yako na ing'ae kwa jina la Yesu. Nyota yako na ing'ae, nyota yako ya utumishi, nyota yako ya huduma, nyota yako ya biashara, nyota yako ya masomo, nyota yako ya ndoa ing'ae kwa jina la Yesu Kristo. Utoke katika namna ya giza na vifungo, utoke hapo katika jina la Yesu, upewe kusonga mbele katika uweza wa nguvu zake, sawa sawa na mapenzi yake aliye Baba na Bwana, aliye Mfalme Mwokozi, katika jina lipitalo kila jina lenye uwezo na mamlaka, jina la Yesu. Songa, songa mbele kwa jina la Yesu Kristo. Endelea tena kwa hatua nyingine, kwa hatua nyingine. Endelea katika hatua nyingine kwa jina la Yesu. Mungu na aziimarishe hatua zako, aziimarishe hatua zako na akusimamishe mwambani mahali imara, pasipotikisika, pasipo na hofu wala shaka, katika jina la Yesu. Akujalie. Ee Mungu, tujalie watumishi wako na watoto wako, watumishi wako wa Tanzania. Liponye kanisa lako Tanzania, libariki kanisa lako Tanzania. Nuru ya kanisa iangaze, nuru ulioliachia, maana uliacha nuru kwamba kanisa liwe na nuru. Watakatifu waendelee kuwa na nuru, watumishi wako, maaskofu, wachungaji, wainjilisti, parishweka, mitume, manabii, Bwana na walimu waendelee kuangaza na kuchanua na kusimama katika kweli, katika jina la Yesu Kristo. Naomba Baba uendelee kuponya taifa letu la Tanzania na nguvu zako ziendelee kutawala. Mipango mibaya yote inayotakiwa kuingizwa na ipiga iharibike yote kwa jina la Yesu. Tanzania ibaki kwenye kuangaza na nuru ya ngazi. Hilo la mauti linalotengenezwa na wanadamu wote wenye hila na Tanzania, tunalipiga kwa jina lako, tunalifungia milango na njia kabisa katika jina la Yesu Kristo. Tanzania inatawaliwa na Yesu Kristo. Tanzania ni ya kwako Bwana Yesu Kristo. Tanzania sio ya miungu wala machifu katika jina la Yesu Kristo. Na kipiga kitu hichi cha uchifu kwa jina la Yesu popote ndani ya taifa la Tanzania, na kipiga kikosi uhalali na uwezo katika jina la Yesu. Tanzania sio ya miungu kwa jina la Yesu. Tanzania ni ya kwako. Umesema tuondoke na kuangaza. Watanzania waangaze, nuru iangaze, sio mauti wala giza, kwa jina la Yesu. Ninavivunja vitu vyote vya kipepo vilivyoachiliwa, ninaviharibu kwa jina la Yesu. Kila aina ya kiti cha mateso ambacho kinawatesa watu wengine. Wako watu ambao wamekimbia nchi, wako watu ambao wamejificha, wanaishi Tanzania kama wakimbizi, kwa jina la Yesu Kristo. Wao ni Watanzania halisi kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu na mamlaka ya kuwatesa ninaisambaratisha, ninaipiga katika jina la Yesu Kristo. Nuru na iangaze, Bwana, wale waliokaa mahali pa mateso na mificho, saa uweza wako na uwapitishe sasa, uwaondoe watoke hapo, waliokaa kama vile ni watumwa au wakimbizi ndani ya taifa la Tanzania. Nguvu yako iwarudishe wakae Tanzania kwa amani na furaha, na wachanue nuru yao iangaze kwa jina la Yesu Kristo. Tusaidie watumishi kukemea uovu na kusimamia kweli bila uoga na mashaka katika jina la Yesu. Yes. Katika jina la Yesu, nguvu na uweza wako ukaendelee kutawala Bwana. Sante Roho Mtakatifu, endelee kumimina uweza wako na nguvu zako ili usambae kila mahali pa taifa hili, pawe nuru, pasiwe giza, pasiwe mauti, katika jina la Yesu. Uchaguzi ulio mbele yetu, kila namna ya mauti iliyoandaliwa na giza, tunaupinga huo mpango na kuvuruga kwa jina la Yesu. Mambo ya siri mabaya yaliyoandaliwa na yapiga, yavunjike, yaharibike. Ibariki Tanzania, iponye Tanzania. Endelea Bwana kuangazia nuru yako kwa kanisa. Kanisa liendelee kusimama imara kwa umoja na ushikamano. Madhehebu yote tushikamane katika nia moja na njia moja, tukikemea uovu na kukataa kila namna ya ubaya na uchafu katika taifa hili kwa jina la Yesu. Ee Bwana, iponye Tanzania. Ee Bwana, irehemu Tanzania. Ee Bwana, liponye kanisa. Ee Bwana, tutie nguvu. Roho wako aendelee kutukumbusha mahali tunatakiwa kusimama, namna inavyotupasa kuenenda kama kanisa katika jina la Yesu. Utusaidie Bwana, tusikae kwenye kile kiti ambacho ni cha unyonge na kunyamaza. Maana umesema mtumishi wako apaze sauti, kanisa lipaze sauti, lisinyamaze kwa jina la Yesu. Huyu mama ambaye ni mnyong'onyevu sasa apaze sauti, atoke hapo kwenye hilo tatizo, kwenye hiyo shida, asikae tena kwenye hicho kiti. Huyu baba ambaye amekamatwa, amezongwa zongwa fikra zake, hana kitu cha kufanya tena kwa sababu ya matatizo yamekuwa mengi kule kazini na hata nyumbani. Yesu, mpe nuru yako, tia nguvu huyu baba, tia nguvu huyu kijana aweze kuinuka tena na nuru yake iangaze tena, asimame imara katika kweli yako na uweza wa nguvu zako Jehova, katika jina la Yesu. Aliyeko hospitalini na Naomba uweza wako upite. Yesu mtembelee, Yesu mtembelee, atoke kwenye hiyo namna ya mauti na ugonjwa uliomtesa muda mrefu. Yesu ni yule yule jana na leo na hata milele. Yesu naweza hata sasa. Naomba nguvu zako zipite, zitawale familia zetu, watoto wetu, malangoni petu, kwenye kazi, kila mahali. Nuru ikangaze, giza likimbie, mauti iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa ni mwema na mwaminifu, takatifu na Bwana wa mabwana, mwenye rehema na neema, utupendaye, utuponyaye, utubarikie. Mungu uweza wako uendelee kutuwezesha. Watu wako uliowapenda wajazwe nguvu, wasiende kinyonge kidhaifu, wainuke na nguvu zako sasa, wasonge mbele kwa jina la Yesu. Msaidie huyu dada, msaidie Bwana, nguvu yako imuinue, mpandishe mahali pa juu, umtoe kwenye matope, toe kwenye hilo giza, katika jina la Yesu. Mwenye mawazo ya kufa, mwenye mawazo ya kujiua, ninafuta hayo mawazo popote saa hii. Bwana, najua upepo unapitisha sauti yako, anga linapitisha, ardhi inapitisha, na sasa neno lako lina nguvu ya kupita popote, likapite kwa anayetaka kujinyonga, atoke kwenye mawazo ya kujinyonga, atoke kwenye fikra za kujiua, popote alipo saa hii, kwa jina la Yesu naikemea roho ya mauti na mawazo mabaya ya kujiua. Toka, achia huyo kijana, achia huyo kijana wa kiume na wa kike, achia, toweka katika jina la Yesu. Nguvu ya Roho imjaze, nguvu zako zipite, damu yako Yesu ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema. Tawala, tawala Bwana, kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Asante Bwana wa utukufu wote, mwenye nguvu na rehema na neema. Watazame watu wako kwa huruma na rehema. Fadhili za Bwana ni za milele, huruma zako ni za milele. Kwa jina la Yesu, asante, asante kwa sababu ni mwema. Nguvu zako ziendelee na uweza wako tusaidie katika jina la Yesu. Tiwa nguvu kwa Yesu Kristo Bwana. Wezeshwa tena na tena. Endelea kufuatilia YouTube channel hii kwa neno la Mungu na maombi. Kumbuka kusubscribe, share na kulike. Ni jambo muhimu katika YouTube channel hii. Mungu wa neema akubariki sana. Karibu tena na tena, tutaendelea na huduma hii kwa utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Fadhili zake ziwe pamoja nawe na uweza wake uwe pamoja nawe siku zote. Ukihitaji mawasiliano kwa ajili ya maombi na ushauri, namba ni 0787 62 75 91. Barikiwa. Amen.